Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu sasa hivi ni klabu bingwa barani Afrika upande wa Young African, na mchezo uliopita uliweza kushuhudia Young African akiweza kuruhusu kufungwa bao 1-0 na Rivers United pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young African alipoweza kuanzia safari yake ya kuelekea mbele zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kupata nafasi hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye jedwali hilo baada ya kuweza kumaliza kwenye nafasi ya pili, huku yeye na wekundu wa Msimbazi wakienda kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kupitia klabu bingwa barani Afrika. Sasa mchezo wa marudiano unaenda kufanyika kule nchini Nigeria ambako inatoka hiyo timu. Hapo nazungumzia Rivers United, ambapo Young African tayari wapo kwenye mwewe, yani wapo kwenye ndege wanaelekea Nigeria kuweza kumenyana ili kwenda kutafuta ushindi, kwa sababu tayari wanaongozwa kwa bao 1-0. Kwa hiyo Young African itambidi aweze kushinda magoli mawili na kuendelea na aweze kupata ushindi wa kuweza kusogea mbele. Sasa klabu ya Young African imeweza kutoa orodha ya majina ya wachezaji ambao hawakwenda kwenye safari hiyo, yani wamebaki hapa Tanzania, na kila mmoja amekumbwa na sababu yake ambayo imeweza kumfanya asiweze kushiriki katika mchezo huo. Kwa kuanza, niko na Khalid Aucho. Nafahamu Khalid Aucho huyu ni kiungo mkata umeme na amekuwa akiweza kutamaniwa na mashabiki wa klabu ya Young African acheze angalau mchezo mmoja ili zile sifa ambazo alizopewa waweze kuziona kwamba kweli tumenunuliwa ama tulipewa bure tu. Sasa Khalid Aucho atakosa mchezo huo kwa sababu ITC yake yeye pia imechelewa kufika, na ITC ambayo imetolewa ni ITC moja ya Djuma Shaban. Kwa hiyo Djuma Shaban yeye ameenda, lakini Khalid Aucho amebaki. Mtu mwingine ni Deus Kaseke. Kaseke unaambiwa kwamba amekosa visa ya kutua pale nchini Nigeria, kwa hiyo yeye atabaki hapa Tanzania. Na hii kitu Barbara Gonzalez wa Simba CEO aliweza kuambia Young African wajiandae kisaikolojia, kwa sababu wa Nigeria wamekuwa na figisu nyingi sana, hususan kwenye timu zinazotoka ukanda huu wa Afrika Mashariki zinapotaka kwenda kwenye nchi zao, yani Nigeria. Mtu mwingine ni Fiston Mayele. Mayele pia huyu ni mshambuliaji anatokea namba 11 kule. Yeye atakosa mchezo huu kwa sababu pia ITC yake imecheleweshwa kuweza kufika kutoka CAF, kwa hiyo atakosa katika mchezo huu, ndio maana hajaweza hata kwenda kule nchini Nigeria. Mtu mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala unaambiwa pia yeye anakumbwa na sakata la misuli. Misuli imekuwa ikiweza kumbana kwa sasa hivi, kwa hiyo ndio maana watu wengi wanadhani kwamba kwa nini mwalimu amchezeshe Yannick Bangala wakati ni moja kati ya mabeki muhimu kabisa pale DRC ya Kongo, lakini sasa hivi misuli inamsumbua na ndio maana ameweza kukosa mchezo wa kwanza na wa pili. Sio kwamba mwalimu hataki kumwanzisha, bali majeraha ndo yanamuumiza. Mtu mwingine ni Nchimbi. Nchimbi mwalimu ameona kama hataweza kumtumia katika mchezo huo, kwa hiyo akaamua tu kuweza kuambia viongozi huyu amweke pembeni. Ntibazonkiza pia amekosa visa ya kutua pale nchini Nigeria. Labda ni figisu, labda alionyesha kiwango bora siku hiyo, ndio maana Nigeria pia ameweza kumnyima visa kuweza kutua pale nchini Nigeria. Mtu mwingine ni Djigui Diarra, huyu ni golikipa, unaambia huyu ni majeruhi baada ya kuweza kuumia kwenye mazoezi ya mwisho mwisho hapa kuelekea kule Nigeria. Kwa hiyo unaambia kwamba huyu pia amebaki Tanzania. Mtu mwingine Huyo ndo ameweza kuishia hapo. Kwa hiyo hapa ni wachezaji takriban kama 8 ambao watakosa mchezo huo pale nchini Nigeria. Unadhani kwamba itaweza kusababisha Young African wakose matokeo?